Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika tamasha la Zanzibar Seafood Festival 2023. Akizindua tamasha hilo linalotarajiwa kufanyika mkoa wa Kaskazini Unguja, Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar Simai Mohamed Said amesema kufanyika kwa tamasha hilo kutasaidia kuitangaza Zanzibar zaidi kiutalii, huku akiwataka mamlaka ya mapato Zanzibar kuweka urahisi wa kodi katika tamasha hilo.
Sisi kwa upande wa serikali tunafurahia hili, hasa kwa upande wa Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale. Tunasema kwamba ni tunafaidika moja kwa moja, kwa sababu hakuna kitu ambacho utakachokifanya katika shughuli ambayo ikiwa ukita jina tamasha kitavutia watu. Kikivutia watu, manake tunaangalia wageni. Na sisi katika lugha ya sekta ya utalii, mgeni sio lazima awe ni mzungu. Mgeni anaweza kuwa pia ni raia hapa hapa Zanzibar, sio mtalii ametoka nje ya nchi. Lakini pia tunasimamia katika kuitangaza nchi. Kwa hiyo Seafood Festival ni kitu kipya kinabuniwa na ni kianzio. Tunaamini kwamba huko mbele kitakuwa kina impact katika maeneo mengi. Umekuwa muwazi katika fedha, umesema utazungumza yote, na hili kwa dhati kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na timu yako nikupongezeni sana. Unapokuwa muwazi inasaidia pia jamii kuwapa mwamko na pia yale ambao wanafikiria katika kuchangia. Inshallah Mwenyezi Mungu, kwa wale ambao wanahisi wanaamini kwamba kulikuwa kuna labda jambo, basi sasa hivi utakuwa tumeshasafishia njia, kwa hiyo wajitokeze ili wakuweze kuunga mkono. Na nimewasikia hapa Zedare alikuwepo. Yuko wapi ndugu yangu? Alos. Sawa. Naomba mambo kama haya umpelekee salamu zangu kwa kamishna. Sisi kama Wizara ya Utalii ni beneficiary pamoja na uchumi wa buluu. Chochote kianzio kinakuwa kina ugumu. Kwa hiyo muhakikishe tu na nyinyi kwa upande wenu utaratibu wenu mtakaotumia sio kuja kudai risiti tu kila wakati na kusumbua watu. Muingie pale pia katika kuunga mkono, mengine mnakuwa mnafumbia macho, ni sehemu ya kuanzia, baadaye mbele tutawanyosha kwa kuwaongoza. Kwa hiyo siku katika haya matamasha, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanajitolea, fedha ambazo watu watakuwa wanachangia tayari zimeshalipiwa kodi. Ni sawa sawa na fedha ambayo inatoka katika bara la Ulaya, tunaletewa sisi mfano kuja kuungwa mkono kwa kupitia nchi ambazo ni marafiki. Huwezi leo ukapata fedha kutoka serikali ya Oman, zile ambazo walichangia dola milioni 21 kutujengea House of Wonders, tena wakazipiga kodi. Tayari zile zishalipiwa kodi, ni msaada, wanatuunga mkono. Kwa hiyo na nyinyi pia wale ambao watakuwa wanaunga mkono, kwa muangalie tena na utaratibu wa kuhamasisha kulipa risiti uwepo, lakini always mtumie 3 tools: guide, advise and assist. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wote wa Zanzibari, sisi kama serikali tumeridhika na tamasha hili, lina faida katika jamii yetu, tija kwa kuitangaza nchi, lakini pia tija itakwenda moja kwa moja katika uchumi wetu, na ndugu yetu ZRA atakuja kuwa beneficiary mkubwa huko baadaye. Kwa wewe ndio utakuwa balozi wetu huko baadaye. Kwa niaba ya wageni wote waliofika hapa leo pamoja na wale ambao tunawatarajia kuja kutunga mkono, naomba kutamka rasmi kuwa tarehe rasmi ya tamasha ni tarehe 23 Juni 2023 na mgeni rasmi atakuwa mpendwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia nijazie tu kwamba sasa tunaanza pia kuelekea katika safari yetu hiyo ya Zanzibar Seafood Festival na mengine yatazungumzwa.
Akimkaribisha Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahmud amesema kuwa kwa msimu wa mwaka 2021 tamasha la Zanzibar Seafood Festival kuliweza kuuzwa zaidi ya tani 30 za samaki kwa hoteli mbalimbali moja kwa moja kutoka kwa wavuvi kwenda katika hoteli hizo, ambapo jambo hilo limenufaisha zaidi ya wavuvi 347 na pia kulijengwa barabara ya kiwango cha lami zaidi ya kilomita 1.3 pamoja na kuzalisha ajira zaidi ya 9200.
Katika kipindi hicho cha shughuli mbalimbali ambazo zilifanyika kabla ya tamasha lenyewe kubwa, kuliweza kuuzwa zaidi ya tani 30 kwa mahoteli mbalimbali moja kwa moja kutoka kwa wavuvi kuenda kwa wenye mahoteli.
Na hilo liliwagusa wavuvi zaidi ya 347 kama alivyoeleza mwasilishaji, ikiwa ni sehemu ya mafanikio. Kulijengwa barabara ya kiwango cha lami zaidi ya kilomita 1.3 ambayo kwa sasa wale wanaopenda kwenda kuenjoy Kendwa nadhani wanaifahamu zaidi kuliko mimi. Lakini vile vile tuliweza kuzalisha ajira 9200 za muda kwa kipindi cha wiki moja. Na ajira hizo zilikuwa zimehesabiwaje? Zilihesabiwa katika utaratibu huu ambao tunauona hapa. Leo hii tuna waandishi wa habari zaidi ya 30. Ndani ya hii timu kuna watu zaidi ya 30 ambao wanashughulika na hili jambo. Kuna watu tumeshawapa kazi ya kuchora haya mabango na kuprint. Hizo zote ni ajira. Kwa hiyo tulizalisha ajira zaidi ya 9200 ingawa hatukufikia lengo la ajira 13,600 tulizozilenga mwaka 2021. Kwa hiyo watu walioshiriki pale ni zaidi ya 17,000 waliweza kushiriki katika kipindi hicho katika shughuli mbalimbali na hasa kwenye vyakula na burudani. Lakini vile vile wajasiriamali 100 walifundishwa mambo ya ujasiriamali na namna ya kujiwekeza kwenye shughuli za uvuvi kupitia wenzetu wa NMB. Kadhalika vendors zaidi ya 110 waliweza kupata fursa ya kufanya maonyesho na biashara kwenye shughuli mbalimbali, wakiwemo wakubwa na wadogo. Kwa hiyo nini tunataka kukifanya mwaka huu kimeshaelezwa. Tutaanza na pre-activation na baadaye pre-activity na hatimaye tutakwenda kwenye main activity yenyewe. Kwa hiyo pre-activation zimeshatajwa. Pre-activation zaidi zitakuwa ni concert, ni burudani. Ndani yake kidogo kutakuwa kuna maonyesho ya seafood, lakini hasa ni burudani. Na zote hizo zitagusa wasanii wa ndani na nje. Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie tu kwamba katika uandaaji na utekelezaji wa tamasha hili tutahakikisha kwamba tunaweka uwazi kwenye mapato na matumizi ya fedha zote zitakazopatikana. Dhamira ni kumhakikishia kila mmoja kwamba hakuna single coin ambayo inakwenda kutumika vinginevyo. Ni kila kitakachopatikana kitatumika kwa ajili ya jambo hili, na ile tija kwa maana ya faida itakayopatikana itakwenda kwa jamii kama ilivyokwishaelezwa. Imeshaelezwa hapa kwamba kwa mwaka 2021 tulichokifanya, madarasa 9 mapya yamejengwa. Haikuwa faida, ilikuwa ni commitment, kwa sababu tamasha la 2021 halikuwa la faida, ilikuwa ni commitment, lakini zimetekelezwa. Kumejengwa madarasa 9 mapya, kumefanywa ukarabati madarasa 25, lakini vile vile kumejengwa barabara. Hizo zilikuwa ni commitment na watu wamechangia moja kwa moja. Zile za barabara tunakuwa tuna prefer kuwaingizia moja kwa moja mamlaka husika. Kwa hiyo tukikuomba uchangie, tunakuwekea na account number, hizo fedha peleka huko, usitupatie sisi. Kwa madarasa tunakuambia, tunakuomba tujengee hapa, tunaomba tukarabatie haya. Kwa hiyo na mwaka huu tutaendelea na maudhui hayo hayo ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kuigusa jamii ya mkoa wa Kaskazini.
Na hawa ni baadhi ya waalikwa waliohudhuria katika uzinduzi wa tamasha hilo.
Kwa hivyo kwa niaba, on behalf of all the tourism industry stakeholders and hoteliers, we welcome such festivals and we support it, and we are going to cooperate with Zanzibar Festival, Seafood Festival, na tunataraji kwamba wengine pia watakuja kwa sababu as a tourist destination Zanzibar requires such festivals. Kwa hivyo tunayo Sauti za Busara, tunayo ZIFF, tunayo nini festival ya utamaduni wa Zanzibar, and this another one has come up. It's very encouraging. Kwanza tunatoa pongezi sana kwa waandaaji wa hii festival.
Kama tunavyofahamu kwamba sherehe hizi za Zanzibar Seafood Festival ni sehemu ya uchumi wa buluu. Salamu za wizara yetu ya uchumi wa buluu ni kwamba sherehe hizi ziwe endelevu, na ili sherehe hizi ziwe endelevu ni kwamba Ni vyema tukajali swala zima la uchumi wa buluu, lakini zaidi katika kuhifadhi mazingira, pia katika kusupport jamii zetu hizi ambazo zinapata faida kubwa kwa kushiriki katika sherehe hii. Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi iko fully support na itatoa commitment zake zote kushiriki na kuhakikisha kwamba sherehe hizi zinakuwa endelevu na zinafanikiwa sana.